Kwa jina naitwa Jacob Charles Nkondo, ni mwenyekiti wa chama cha basketball mkoa wa Tanga. Nimeingia madarakani huu ni msimu wangu wa tatu na ni ligi yangu ya tatu kuweza kuifanikisha. Maendeleo ya mchezo kwa sasa naona kidogo ni mzuri, mwamko umerudi. Ukilinganisha ligi ya mwaka jana ligi mwaka huu tofauti, ligi ya mwaka huu kuna timu moja imeongezeka. Ligi ya mwaka jana ilikuwa timu tano, ila ligi ya mwaka huu imekuwa ni timu sita. Jambo zuri sana kwetu ni kuona timu zinaongezeka, ila changamoto inayopelekea hadi kushindwa kufanikisha kuwa na timu nyingi ni miundombinu kwenye wilaya tofauti tofauti. Tuna timu kutoka Tanga mjini na kutoka wilaya ya Korogwe. Huko ndo kuna viwanja ambavyo vinachezeka, ila ukienda wilaya Muheza viwanja ni changamoto, Pangani halikadhalika ni changamoto, Handeni ni changamoto. Kote huko nimetembea nimeona hali ni mbaya. Niko kwenye mazungumzo na baadhi ya wadau, ila pia niko kwenye mazungumzo mazuri na naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma ameniahidi atafanya kitu pale wilayani Muheza. Moto nyingine ninaiona kwenye upande wa mchezo mashuleni. Mashuleni ni kama vile hakuna walimu wazuri wa kuweza kuhamasisha hii michezo mashuleni hasa sekondari. Hivyo pia niko kwenye mazungumzo na afisa michezo mkoa dada yangu Digna Tesha. Tuko mbioni kuleta kozi ya marefari mwaka huu ambayo itahusisha walimu kwa sehemu kubwa, walimu wa shule za msingi na shule za sekondari. Naamini tukifanikisha hili italeta chachu au mwamko katika kuweza kusimamia hawa vijana kuanzia mashuleni. Sisi huku ngazi ya mkoa tutaanza kuhakikisha hizi timu zinapatikana kwa wingi na katika kila wilaya. Naam.
Tangu ligi ianze umesema ni miaka 3, yapi mafanikio sasa hasa katika mchezo huu?
Mafanikio mwaka jana tu ilikuwa ni moja ya ligi bora kabisa mkoani Tanzania. Amini nchini Tanzania, mkoa wa Tanga ilikuwa ni ligi kama ya tatu hivi, na tuweza kuwashawishi TBF, chama cha basketball taifa, kuleta mashindano makubwa ya CRDB Taifa Cup mkoani Tanga. Kama mnakumbuka, Tanga mwaka jana mwezi wa 11 12 ilikuwa ni ya tofauti kabisa. Tanga ilikuwa ni ya kijani. Mikoa yote 26 ilikuwepo mkoani kwetu kwa ajili ya Taifa Cup. Tunaamini na mwaka huu CRDB watatuangalia na kutuletea tena mashindano yale. Yale ni mafanikio makubwa sana kwetu. Hiki kitu hakijafanyika inawezekana zaidi ya miaka 10.
Januari Kirambata ni meneja wa benki ya CRDB Tanga. Kwa kweli benki ya CRDB ni wadau wakubwa sana wa michezo na tumekuwa tukifanya hivi katika segment mbalimbali. Ndio maana unaweza ukaona wiki ya Yanga tuliwadhamini, lakini pia siku ya Simba Day tulishiriki nao, lakini pia tumekuwa tukidhamini michezo ya Ngalawa kule Zanzibar na pia sasa hivi kwenye marathon. Hii yote ni kuonyesha kwamba wateja wetu tuko pamoja nao. Benki ya CRDB iko pamoja na jamii. Lakini hizi zote, hii ni lile fungu ambalo tunakuwa tunalirudisha kwenye jamii, lakini tunalitoa kwa namna tofauti tofauti. Unaweza ukaona kwa mfululizo tumekuwa tukidhamini Taifa Cup, na mwaka jana tulikuwa hapa Tanga kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa maana hiyo hata kwenye hili la ligi la ufunguzi wa ligi ya kikapu Tanga limetujia na tukaona ni muhimu sana kuweza kulifadhili kwa sababu ni mchezo wa kikapu unaleta afya, lakini mchezo wa kikapu unawakusanya watu pamoja, lakini mchezo wa kikapu unaleta raha. Kwa hiyo niwahimize uongozi wa kikapu mkoa wa Tanga waweze kuendelea kuhimiza watu, kuhamasisha watu waweze kucheza na kujiunga na mchezo wa kikapu. Pia nilikuwa najaribu kuangalia, wametuambia kuna timu nane. Katika hizo timu nane, timu sita zinatoka Tanga mjini, timu moja inatoka Korogwe, lakini pia kwa wanawake timu mbili zinatoka hapa hapa Tanga ambazo zinafanya sasa kuwa timu nane. Kwa maana hiyo tunaona kuna sehemu ambazo bado kuna changamoto ya upatikanaji wa wachezaji.
Kama ilivyo Lushoto, Muheza, Handeni, Kilindi. Sisi kama benki ya CRDB kwa kushirikiana nao, naamini tunaweza tukaangalia namna gani hata katika zile sehemu ambazo basi hazina viwanja, basi na sisi tukaweza kuwasupport kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina naitwa Digna Tesha, ni afisa michezo katika Secretariat ya mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa na mimi nawapongeza chama cha basketball mkoa wa Tanga kwa kuandaa ligi hii ikiwa ni katika miongoni mwa utekelezaji wa kalenda zao za mwaka. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa jukumu hili kubwa ambalo wamelifanya. Sisi kwa kushirikiana na chama cha basketball, mikakati iliyopo, kwanza kabisa tunatambua kwamba mchezo huu umerudishwa rasmi mashuleni na hasa kwa shule za msingi. Kuanzia mwaka huu michezo hii imerudishwa mashuleni, especially kwa shule za kuanzia ngazi ya shule za msingi. Huku nyuma walikuwepo ni shule za sekondari. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ambao tumeuweka, kwanza kabisa tunajua wataalam au walimu wa kufundisha mchezo bado ni wachache. Kwa hiyo tumeweka mkakati wa kuendesha mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, lakini pia kwa wadau wetu wa mchezo huu ili waweze kufundisha vizuri mashuleni, kwa sababu tunajua wachezaji tunaowaona hapa hawajaibukia tu hapa, kuna mahali walianzia ambao tunalenga sana katika level ya shule. Kwa hiyo tumeona ili tuweze kufika mbali zaidi tuwe na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunatarajia kufanya mafunzo ya mchezo wa basketball ambao tumetarget kuyafanya wakati wa mid term ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaamini hapo tutakuwa tumetengeneza sasa wataalamu wa kuweza kufundisha kwa utaalamu mashuleni, lakini pia mtaani ili tuweze kupata vijana wa kuweza kushiriki ligi kama hizi. Yeah. Lakini mkakati mwingine ni kuendelea kuwahamasisha katika wilaya zetu. Tunajua mchezo mara nyingi unachezwa mjini. Na unachezwa mjini kwa sababu katika halmashauri zetu nyingi viwanja vya basket ni vichache. Sana sana tuna viwanja vya basket Korogwe, Lushoto kwa uchache ambao viko shuleni. Lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali tunalenga kuhakikisha kwamba walau kila halmashauri inakuwa na kiwanja cha basket, ili basi hata wanafunzi wanaofundishwa mashuleni wapate sehemu za kuchezea, kwa sababu viwanja vya basketball viko vichache. Miaka miwili mitatu ijayo naamini basketball itakuwa imepiga hatua kubwa, kwa sababu kama nilivyosema mchezo huu umerudishwa ngazi ya chini kabisa ambao haikuwepo. Kwa hiyo naamini tutapiga hatua, kwa sababu wale wanaofundishwa kutoka level ya chini wataibukia, watakwenda sekondari, wakitoka wasipoendelea na sekondari wataingia katika timu za mtaani. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa na tutakuwa na wachezaji wengi wazuri wa mchezo huu wa basketball. Lakini pia pamoja na changamoto ya viwanja, wadhamini wa michezo, sisi tunafahamu kwamba hii michezo ni inatumia gharama. Kuendesha ligi kama hii ni gharama. Na vyama vingi vya michezo havina ruzuku, useme kwamba vina fedha ya serikali inayopelekwa pale. Kwa hiyo changamoto kubwa ni udhamini. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wadau wetu wa mkoa wa Tanga wajitokeze basi kudhamini mchezo wa basketball.
Ali Pachidedi, timu yetu ya Deep Sea ambayo inapatikana katika viwanja vya Habas. Tumejipanga kushindana na kuhakikisha tunafikia malengo. Tegemeo letu makubwa la kwanza kuhakikisha tunafika fainali.
Jina naitwa Harold Arnold Tarimo, ni mchezaji wa Bandari Tanga. Bingwa mtetezi, lakini mwaka jana nilichezea Ngamiani Kings. Mwaka huu nimeamua nirudi kwenye timu ya nyumbani. Mategemeo yetu sisi kuchukua kikombe cha mara tatu mfululizo kiwe cha kwetu na tuende katika ngazi za kitaifa zaidi.